Leo tunamwangazia Bi Maria Nsue Angue, mwanamke wa kwanza mzawa kuwa mwandishi wa riwaya nchini Equatorial Guinea. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika VolderBN Baijuka. Hii ni Uhai Media. Karibu. Unajua ya ulimwengu huu ni mengi sana na kila siku yanaongezeka. Kama Abdallah anaitwa Dula, basi sio ajabu cha usiku kujiita Chiku. Jina la pili la mwanamama huyu linanikumbusha mwanafunzi mwenzangu mjini Bagamoyo. Anaitwa Bwana Nsulwa Isuna, msukuma wa masafa marefu huyo. Kila laheri popote ulipo rafiki. Uandishi wa vitabu barani Afrika wakati wa ukoloni haukuwa mwepesi kama ilivyo sasa, hasa kwa waandishi wazawa wa Afrika. Ikawa wengi wana nguvu ndani yao ya kuandika yale waliyoona yanafaa kwa jamii. Basi wakaja akina Chinua Achebe, Wole Soyinka, Crispin Hauli, John Ruganda, Mango Beti na wengine wengi pia. Vitabu vyao vingali vinaishi katika maudhui. Song of Lawino and Okol na Things Fall Apart ni mifano tosha kabisa. Lakini je, kitabu cha Ekomo kilikuwaje maarufu kuzidi yaliyomo? Labda pengine kilishushwa tu na Mungu kwa watu wa Equatorial Guinea. Huenda umaarufu wa kitabu hicho ndiyo uliompa uteuzi mwandishi wake, Bi Maria Nsue Angue, mwanamke wa wakati wote nchini humo katika tasnia ya uandishi. Bi Maria Nsue alizaliwa nchini Equatorial Guinea mwaka 1948. Alizaliwa katika eneo ambalo wakoloni hawakuona tabu kumweka hata mama mjamzito jela, endapo tu atakuwa mpinzani wa serikali ya ukoloni. Mama mjamzito tena miezi ya mwisho kumkaribisha mgeni mpya katika familia, anaswekwa jela. Huko jela Maria ndiko alikozaliwa. Wazazi wake walikuwa ni wapinzani wakubwa wa serikali ya ukoloni, hivyo wakaswekwa jela na ndiko Maria alikozaliwa. Baba yake na yeye pia alikuwa jela kwa kuwa alikuwa ni mpinzani mkubwa wa serikali ya ukoloni. Miaka kadhaa baadaye wakawa huru, lakini kiongozi wa familia aliona hakuna haja kuendelea kuishi nchini hapo ikiwa mtu mweusi hana uhuru. Maria alipotimiza umri wa miaka 8 tu, alikabidhiwa kwa familia moja Kiprotestanti nchini Hispania. Familia hiyo mpya kwake ilimlea vema katika jiji la Madrid. Maria Nsue Angue aliishi huko Hispania mpaka alipofikisha umri wa miaka 20. Familia hiyo aliyokuwa akiishi nayo huenda ilipenda sana ujamaa, hivyo haikumweka kando Maria Nsue Angue. Ilihakikisha Maria anapata elimu ili mfae maishani. Akiwa jijini Madrid, Maria alisomea uandishi, muziki na fasihi. Licha ya kuishi nje ya nchi kwa muda mrefu, Maria aliona kuwa roho yake si ya Hispania. Roho yake ilikuwa ni mali ya Equatorial Guinea, ardhi tukufu ya babu zake. Baada ya masomo alirejea nyumbani kwao Guinea. Alikuwa ni binti mwenye akili timamu haswa, kiasi kwamba wanaume walipata kuzinyoosha shingo zao kama mazoezi vile. Kumbe wanamwangalia Maria Nsue. Basi Maria hakujali hilo. Alijali kuyakirimisha mapenzi yake katika nchi yake aliyozaliwa, ardhi tukufu ya babu zake. Mwaka 1985 habari ikavuma, ikapaa na kufika mbali sana. Iliwafikia watu wengi, hasa jamii ya watu waliopenda kujisomea vitabu. Wakati huo Guinea ni nchi huru. Habari ilikuwa ni kubwa sana kutokana na chanzo cha habari yenyewe ni Maria Nsue Angue. Ilikuwa ni habari ya uwepo wa kitabu kipya cha riwaya, kitabu kilichotembea haraka mikononi mwa wengi sana.
Pengine ni kama kasi ya kile kiroba cheusi cha mwandishi Laura Petit. Taifa la Equatorial Guinea likawa masikio juu juu, huku likitumbua macho likiashiria kumakinika zaidi na hamu kubwa ya kujua kitabu hicho kinaitwaje na kimeandikwa na nani pia. Basi baada ya Guinea kuwa huru mwaka 1968 kutoka katika utawala wa Hispania, wazao wa taifa hilo waliunda chama au umoja uliohusu fasihi la Guinea Hispaniola. Waandishi wengi sana hapo walijitokeza. Wanaume ndio waliokuwa ni wengi zaidi, kiasi kwamba wanawake waliona uandishi ni kazi ya wanaume pekee. Waandishi hao waliandika vitabu vingi kwa haraka sana. Vitabu vingi vilielezea muunganiko na utofauti wa utamaduni kati ya wananchi wa Guinea, Hispania na Amerika ya Kilatini. Maria Nsue akachana pazia la jukwaa na kujitokeza rasmi na kitabu chake ambacho kwa mujibu wa fasihi ya Guinea ni mwanamke wa kwanza kuandika kitabu cha riwaya bila hofu kwamba wanaume wangemzonga. Kitabu hicho kiliitwa Ekomo. Ni hadithi inayoeleza utamaduni wa kabila la Fang, kabila ambalo alizaliwa. Ni kitabu kilichopata heshima kubwa nchini humo na kuwa kielelezo kwa waandishi wa kike. Ekomo ni kitabu kinachomhusu Bwana Ekomo. Yeye huyu ni mhusika mkuu na ndilo jina la kitabu chenyewe. Ekomo alimuoa mwanamke mashuhuri kijijini kwao, mwanamke aliyeitwa Nange. Kwa mujibu wa kitabu hicho, Nange alipata kuwa maarufu kijijini kwao kutokana na kipawa chake cha kuimba. Alikuwa ni mwimbaji na mcheza ngoma mashuhuri sana. Aliburudisha watu wengi. Alicheza kwa madaha. Alikonga nyoyo za wanaume wengi pia. Bwana Ekomo alikuwa ni mtu wa kijiji tofauti na Nange. Ekomo aliposikia habari za Nange akaenda kushuhudia namna anavyocheza ili ahakikishe kuwa sifa hizo ni zake au watu wanatunga tu. Bwana Ekomo alishuhudia kwa macho yake mwenyewe. Moyo ukampasuka na penzi likaingia. Akafanya jitihada na kufanikiwa kumwoa binti Nange. Kama ilivyo desturi ya jamii nyingi za Afrika, usipooa au kuolewa unafikiriwa kuwa una kasoro au unakiuka sheria za utamaduni wa jamii yako. Hivyo Nange alikubali kuolewa na Ekomo. Hapo Nange akasitisha shughuli yake ya uimbaji na kucheza ngoma. Akalazimika kumakinika katika ndoa yake. Kipawa chake kikamezwa na ndoa. Miaka kadhaa baadaye Ekomo akaenda mjini na kumwacha Nange akilea watoto peke yake, kwa tabu, shida na raha pia. Lakini Nange alijikaza sana kadiri ya uwezo wake, maana angeondoka basi jamii yake ingemlaani kuwa amekeuka sheria za jamii hiyo. Basi alivumilia hivyo hivyo wakati Ekomo alikuwa mjini anakula raha na mwanamke mwingine. Baadaye Ekomo akapata ajali na kuumia mguu. Akarudi nyumbani kwa mke wake ili amsaidie. Nange akampokea Ekomo kwa huzuni na kuanza kupambana kutafuta dawa ili mguu wa mume wake aliyemtelekeza kwa miaka kadhaa upone. Tiba asilia na tiba kikoloni zikahusika, lakini ikashindikana na Ekomo akafariki. Sasa anapaswa kurudi nyumbani kwa wazazi wake ili afanyiwe tambiko maalumu kabisa kwa wajane aweze kupata mume mwingine. Wakati wa tambiko moto mkubwa uliwashwa kwa mujibu wa sheria za kabila la Fang, na kisha mjane anakalishwa kwenye majivu baada ya moto kuzimika. Akiwa kwenye majivu anapaswa kupigwa na mwanamke mwenzake wa ukoo wake. Akishapigwa kwa mujibu wa sheria za kabila la Fang, anakuwa tayari amesafishwa kiimani na hivyo anaweza kuolewa tena. Bi Maria Nsue Angue katika kitabu chake hicho anaonyesha namna mwanamke alivyokuwa anapata tabu ya kulea watoto na baadaye kumhangaikia mume aliyerudi kutoka mjini. Yote haya ni kulinda sheria za kabila lake. Alikubali kupigwa akiwa kwenye majivu ili kumsafisha kiimani aweze kuolewa tena na mwanaume mwingine. Ila mwanaume akifiwa na mke wake hakalishwi kwenye jivu.
Yeye wakati wowote anayoruhusa ya kutafuta jiko jengine. Kwa nini isiwe hivyo kwa mjane wa kike pia? Sasa hapo ndipo tunapokuwa wasanii. Kutokana na umashuhuri wa kitabu hicho, Bi Maria Nsue akawa hapungui kutajwa vinywani mwa wengi nchini humo. Na pia aliandika mashairi na muziki. Maria alifungua mlango kwa waandishi wa kike nchini humo. Bi Maria pia amewahi kuhudumu kama waziri wa elimu na utamaduni nchini humo. Lakini Januari 18 mwaka 2017, Bi Maria Nsue Angue aliaga dunia. Alama aliyoiacha haitafutika haraka. Kitabu chake cha Ekomo kingali hai katika maudhui. Apumzike kwa amani. Mwandishi ni Kizito Mpangala. Na mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Volder BN Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.